وقال في الحديث القدسي الجليل: الصوم لي وأنا أجزئ به. سبحان الذي تسبح له الشمس وقت الزوال، سبحان الذي تسبح له السباسب الرمال. الله أكبر، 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 الله أكبر ما صام الصائمون، الله أكبر ما فرح الصائمون، الله أكبر ما تألف المسلمين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر رب العزة، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متلألأة الصفاء، مبوئة لقائلها منازل أهل الوفاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد ولد إبراهيم الخليل، وخير نسل الذبيح إسماعيل، خير من صام وقام وعبد الله حق العبادة، اتخذه الله لنفسه وليا وبعثه إلى خلقه نبيا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رحيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة الأعزاء، enyi ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiana katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo mmetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika siku iliyokuwa tukufu, siku ambayo ni ya ajabu mno. Sisi Waislamu, kana al-iftar bil amsi haraman wa asbaha al-yawm siyaman haraman. Kwa Waislamu, kwa wao au kwa sisi ni kumwambia Mwenyezi Mungu sami'na wa ata'na.
Jana ilikuwa mwezi 29 Ramadhan, ilikuwa kula mchana jambo la haramu. Leo mwezi mosi Shawwal, kufunga ni jambo la haramu. Jana ilikuwa mwezi 29 Ramadhan, ilikuwa ni fardhi mtu kufunga, na leo ni mwezi mosi Shawwal, ni karibia kwa fardhi mtu kula na kutokufunga, na ni haramu siku ya leo kufunga. Hii ni ajabu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu dini hii ameiweka kwa wepesi mno kiasi kwamba inaendana na maumbile ya viumbe wake aliyowaumba. Khutba yetu ya leo ndugu zangu, tutazungumza hadithi moja tu ya Mtume Mwenyezi Mungu, hadithi ambayo imepokelewa na maimamu wawili wakubwa. Rawa al-imamani al-jalilan Muhammad ibn Ismail al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri anhuma an Abi radhiyallahu anhu annahu qala lis-saimi farhatan farhat yafrahuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Hadithi ya Imam Bukhari nambari 1904 na Imam Muslim nambari 1151. Hadithi ni fupi, maneno ya Mtume, kalimatun mujaza mabniyul maana. Hadithi moja tu tutaitazama inshallah, lakini ina faida kede kede, ina faida nyingi mno maneno haya Mtume Mwenyezi Mungu. Maneno machache ya kuhesabika, lakini maana yake itatutosha kuondoka hapa kila mmoja moyo wake umefurahika, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyotokea na anamdhania Mwenyezi Mungu mema atamlipa hapa duniani mpaka kesho akhera. Katika hadithi hii Mtume Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba kila aliyefunga ana furaha namna mbili. Furaha ya kwanza wakati wa maghribi, anapofungua kinywa, akanywa maji ya baridi, akanywa juisi yake au akanywa kahawa, akala tende na kisha akaftari katika chakula Mwenyezi Mungu alichomjalia. Furaha ya kwanza. Furaha ya pili ni furaha ambayo Muislamu atakuja kuipata siku ambayo atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na kutokana na hadithi hii tunapata faida takriban tano ambazo ndo nukta zetu za leo, nukta tano. Kwa nini Mtume Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kila aliyefunga ana faida mbili, moja hapa duniani na moja akhera? Tutazieleza kwa mujibu wa kitabu na sunna. Tutaeleza faida tano ambazo zinatokana na hizi faida mbili za Mtume Mwenyezi Mungu. Faida ya kwanza ambayo Muislamu anaipata, furaha ya kwanza, maana tunaeleza furaha ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameisema. Mwenyezi Mungu anatuashiria katika Qur'an kwamba kul bifadlihi au kul bifadlillahi wa birahmatihi fadhalika falyafrahu. Muhammad, waambie kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alizowapa. Fadhila nini? Kutujalia afya na uzima na kudhiki Ramadhani, na rehema zake za kutufanya Waislamu tukamjua Mungu, na uwezo wake na huruma za kufanya tukamwabudu. Hayo ndio mambo Muislamu anatakiwa yafurahie. Hayo ndio mambo Muislamu anatakiwa, fabidhalika falyafrahu, hayo ndio mambo ya kufurahia. Furaha hizi Mtume akazieleza katika namna mbili, lakini ulama ukazichambua kusema kwamba ziko namna tano ambazo inshallah tutataja moja baada ya moja ili kila mmoja afahamu. Awalan, yafrahu as-saimuna liannahum ata'u Allah wa rasula. Kwanza wanafurahi waliofunga kwa sababu kule kufunga wameingia katika kundi la kumtii Mwenyezi Mungu na mtumewe. Kwanza anafurahi kile aliyefunga kwa sababu kule kufunga kumemfanya kuingia katika kundi ambalo wanaambiwa wamemtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefatishwa kufunga. Waislamu mwezi umeandama, hao wanafunga. Hii dalili kwamba Waislamu hawa wanamtii Mwenyezi Mungu. Na nini ujira au ni nini malipo ya mtu ambaye anamtii Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema, waman yuti llaha wa rasula, yule ambaye anamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'al ladhina, mtu kama huyu au watu hao watakuwa pamoja na watu ambao kwamba an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu kawaneemesha. Nani hao? Minan nabiyina, miongoni mwa mitume, wasiddiqina, wasema kweli, washuhadai, mashahidi waliokufa katika jihadi, wasalihina, watu wema. Kisha Mwenyezi Mungu anafunga wahasuna ulaika rafiqa, na hao kwa hakika ndiyo kundi lilokuwa bora zaidi. Kile aliyefunga anaingia hapa kamtii Mwenyezi Mungu katika jambo kama hili. Dhalika alfadlu min Allah, kwa hakika hizo ni fadhila toka kwa Mwenyezi Mungu, si ujanja wako. Wangapi wameanza kufunga mwezi wa Ramadhani katikati wamefariki?
Wangapi wamefunga mpaka katikati baada wamefariki? Wangapi tumewazika jana? Kwa hiyo sio ujanja, dhalika fadlu min Allah, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu ametupa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia katika kundi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia wamtii na wapate furaha kama hii ambayo tumeisema. Kadhalika imekuja hadithi kwamba mmoja katika masahaba alikuwa na wasiwasi kwamba mimi mtume wa Mwenyezi Mungu nitakapofariki sijui kama nitakwenda peponi, lakini kama nitakwenda peponi pia wewe mtume utakuwa mbali, nitakuwa sikuoni, na mimi shauku yangu ni kuwa na wewe. Sikiliza jawabu la mtume alimwambia bwana yule. Mtume Mwenyezi Mungu kwanza alimnyamazia, hakumjibu mpaka Mwenyezi Mungu alipomshushia aya tuliyoisoma. Aya gani ambapo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume amjibu mtu yule ni kwamba yule ambaye anawapenda watu atakuwa pamoja nao. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwamba amemtii Mwenyezi Mungu katika Ramadhani akafunga, ajibashirie furaha ya kwanza, ameingia katika kundi la watu ambao wamemtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waman yutii llaha wa rasula, wale ambao wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika hao wamefaulu kufaulu kubwa sana. Hii ni furaha ya kwanza. Thaniyan ayuha alikhwa, anafurahi Muislam katika faida anazopata kufurahi, liannahum ittasafu bisifati almuttaqina, kwa sababu kule kufunga tunatarajia kwamba Muislamu huyu anasifika na sifa za uchamungu, na hayo ndiyo maagizo ya Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattaquna, mmefaradhiwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Alhamdulillah, tumefunga. Kwa hiyo tutarajia Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi la wacha Mungu, kwa sababu yeye ametuahidi kwamba atakayefunga atapata sifa hiyo ya ucha Mungu, na hakika peponi hataingia isipokuwa aliyekuwa mcha Mungu. Ndio maana Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu itakiwapo. Kisha akasema wala tamu illa antum muslimuna, msikubali kufa mpaka muwe hali ya kwamba katika njia ya Uislamu. Dalili nyingine kwamba aliyefunga Mwenyezi Mungu atamfanyia maisha yake mepesi. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kila tatizo linalokujia, umepata maradhi, umeumwa, Mwenyezi Mungu atamtafuta, atamleta kiumbe anatakaye mwenyewe akusaidie upone. Umepata matatizo, sijui huna school fee, Mwenyezi Mungu atamtuma mtu aje akulipie mwanao asome. Umepata matatizo, sijui umeangukiwa, Mwenyezi Mungu utakavyokuwa, madhali ulifunga kweli kweli, Mungu anakuahidi katika kila tatizo atakutoa. Sio hivyo tu, warzuqhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako katika namna kwamba hujaitarajia. Kwa hiyo aliyefunga kwelikweli hasa siku ya leo ajibashiria mambo mazuri mazuri. La pili ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuingiza katika kundi la watu ambao kwamba ni wacha Mungu. Hii ni faida ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anatuelezea, na Qur'ani nzima inaeleza mambo mema kwa wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, inna fi jannati naima, mambo mazuri mazuri yote watapata wale ambao kwamba wamefunga katika Ramadhani kweli kweli, hasa na leo wamekula Idi au wanakula Idi. Na Mwenyezi Mungu watu kama hawa anawasema katika Qur'ani katika nukta ya tatu, twende maana muda mchache. Nukta ya tatu ndugu zangu, katika mambo ambayo furaha yetu leo ya kufunga na kufungua katika siku ya Idi ni kwamba yafrahu saimuna, wanafurahi waliofunga, liannahum qamu ramadhana, kwa sababu katika Ramadhani walisimama wakasali, na hakuna kitu kizuri kama katika Ramadhani kusimama. Imekuja hadithi hasa hii, Mtume amesema kwamba man qama ramadhana imana wa ihtisaba, yule ambaye kama katika Ramadhani alifunga na kisha akasimama akasali, Mwenyezi Mungu humfutia dhambi zake. Bal mtu afanye hesabu ndogo tu, wale ambao walikuwa msikitini wanaswali tarawehi kila siku dakika 20, fikiria 20 mara 30, rakaa 600, 20 mara 30 600, umezipata katika mwezi mmoja. Si jambo dogo hilo, hilo ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mja ikawa kila siku anaswali rakaa 20 na tatu za witri, 3 mara 30 90. Katika Ramadhani mtu kaswali, achilia mbali tahiyatul masjidi, achilia mbali sunnata ya alwudhui, achilia mbali si kaswali duha, achilia mbali kaswali kablia baadi, hizi ziache. Tunazungumza zile ambazo kwamba za Ramadhani tu ambazo ni tarawehe na witri. Anapata rakaa 690. Mtume Mwenyezi Mungu alimpa wasia mmoja katika wapenzi wake, akamwambia unataka kuwa na mimi peponi, Jibidiishe kuswali kwa wingi sunna. Alhamdulillah, Ramadhani imekuja, tumezipata sunna nyingi 690 kwa mwezi mzima. Na wale ambao kwamba wakasema kwamba mimi 8 zinanitosha, ni kweli wamewatosha kwa wametoka, lakini kwa hakika wamekula hasara, kwa sababu umeswali rakaa 240 tu, 8 mara 30 240 tu, hata nusu ya 690 hujafika. Kama mtu angekuwa anajua Ramadhani angeswali sio 20, angeswali 28 au 33 au 31, angeswali 20 witri, angeswali 20 tarawehe, akaswali 8 witri 28, akaswali 11 witri. Maanake ni kwamba usiku 8 na 3 11, yote angeyapata haya rakaa nyingi. Na ndio maana salafu salih walikuwa wakiswali rakaa nyingi 200, 300, 400 usiku. Sisi rakaa 20 mtu anainuka na kukumuta kanzu, anaona kwamba keshafanya sunna moja kubwa. Na Mtume kasema salatu laili mathna mathna mathna, sala usiku 2 2 2 2 2, haina kikomo na kuendelea. Nukta ya tatu, ndugu zangu, kila ambaye kwamba amesimama akasali katika mwezi kama huu ajitambue kwamba amshukuru Mwenyezi Mungu amemwingiza katika watu ambao kwamba wanamsujudia sana Mwenyezi Mungu, na wao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawataja katika Suratul Furqan alipoanza wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala ardi hauna, mwisho akasema we walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao kwamba wanakesha usiku, unapisha usiku, sehemu ya usiku kwa Mwenyezi Mungu, wanasujudu, wanarukuu, wanasimama. Maana ni kwamba wanaswali katika usiku. Hili alhamdulillah tumelipata katika mwezi wa Ramadhani. Wao ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, akasema tena tatajafa junubuhum anil madaji'i, wanaepukana na vitanda vyao, wanaondoka katika vitanda vyao. Wanafanya nini? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Hawa wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba hali ya kuwa wanamuogopa na wanamtamania. Hakika hakuna malipo isipokuwa pepo, kama Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipotubashiria katika jambo kama hili. Hii nukta ya tatu ndugu zangu, tutakwenda haraka haraka. Nukta ya nne, kwa nini tunafurahi, tunataka tufurahi siku ya leo? Nukta ya nne, kwa sababu lianna saibina, kwa sababu waliofunga wasalu arhamahum, wamepata sababu ya kuunga udugu na jamaa zao. Ni jambo lisilokuwa lisilofichikana kwamba katika Ramadhani kila mmoja alikuwa na huruma na uchamungu. Akisikia fulani ana dhiki, fala ana dhiki hii mpelekee, nani atakuwa anampelekee, mpaka wengine wanaingia msikitini na box la tende, ana kila anamkuta anampa anampa anampa. Haya katika miezi ya kawaida huyapati haya, lakini Ramadhani Mwenyezi Mungu nyoyo amezitia wepesi na ulaini kiasi ambacho kwamba kila mmoja anamtamania mwenziwe apate kabla ya yeye. Wako waliokuwa wakileta uji, wako waliokuwa wakileta maji, wako wengine wakileta futari nzima, wengine kachori, wengine sambusa. Haya dalili ya kwamba kila mmoja anamtakia mwenziwe apate kheri, wameunga udugu, na ni jambo ambalo Mtume Mwenyezi Mungu katika mambo ya kwanza kabisa aliyotuahidi, aliowaambia watu wa Madina, wasilul arham, aliwaambia ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, enezeni salamu, pianeni salamu, wa at'imu at'am, na mwisho akasema katika aliyosema kwamba wasilul arham, na ungeni udugu. Haya katika Ramadhani patikana na ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mema. Bali Qur'an nasema alladhi walladhina yasiluna ma amara Allah bi na wale ambao kwamba wanaunga udugu, wanaunga ile ambayo Mwenyezi Mungu amewaambia wayaunge, ni miongoni mwa kutokujuana na kutakiana kheri na kupeana vitu vizuri vizuri. Watu hao ni watu wa peponi kama Qur'an inavyosema katika sura Ar-Ra'd aya 20. Ndugu zangu, hizi ni faida nne ambazo tumezitaja. Mtume Mwenyezi Mungu ametuelekeza tufurahi kwa namna hizo. Bali kuunga udugu, silatul arhami wa husnul khulqi, na tabia njema ni mambo ambayo kwamba Mtume akasema ya'muruna diyar, ndiyo mambo ambayo yanaimarisha miji. Katika mji kana watu ambao kwamba wana huruma na wenzao, mji ule unakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Wazinna fil amar, na mtu ambaye kwamba anaonea huruma watu wake, jamaa zake, ndugu zake, rafiki zake, wafanyakazi wake, Mtume akasema Mwenyezi Mungu anamzidishia umri kwa sababu hiyo. Haya tumeyapata katika Ramadhan, alhamdulillah, tunatakiwa tushukuru. Nukta ya tano ndugu zangu, kwa nini tunashukuru? Kwa sababu ya nukta tano. Ya tano ni kwamba yafrahu saimun liannahum dakhalu albasma ala alfuqara walmasakin, wanafurahi waliofunga leo kwa sababu wao wamekuwa ni sababu ya kuingiza furaha katika vifua na nyoyo za omba omba, nyoyo za masikini.
Nyoyo za watu ambao kwamba hawana kitu wako namna mbili. Kuna wale ambao kwamba wanaitwa omba omba, wako majirani. Huyu hata ukimpa milioni 1 dakika hiyo, dakika ya pili anaomba tena. Huyu si anatajwa. Huyu anaomba kwa sababu yeye ni kazi yake, ni professional beggar. Sio huyu. Anatajwa mtu ambaye kwamba ana shida, hana kitu, na pengine haombi, mpaka akiomba imekuwa hana jinsi, anaweza kafana njaa, hajapata kitu ndo anaomba. Huyu ukimpa kwa hakika umesababisha moyo wake kukunjuka. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataukunjua moyo wako. Mtume kasema katika hadithi yake ni kwamba yule ambaye kwamba man yassara mu'sirin, ambaye kwamba anamfungulia akamfanyia wepesi Muislamu mwenzake duniani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu naye vile vile atamfungulia na atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kadhalika wale ambao hawana walitakiwa siku ya leo wasihangaike na kuomba, wapewe zakatul fitri, watulie majumbani mwao, wapike wafutari na ndugu zao, wamwabudu Mwenyezi Mungu wao. Lakini ala al-asa wal asafi shadid, utakuta watu njiani wamekaa, ya Allah nipe nipe nipe. Hii kwa hakika ni katika tabia mbaya. Mtume wa Mwenyezi Mungu kakemea, akasema kwamba watu hawataacha kuomba mpaka siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kwa nyuso zao hazina nyama hata kidogo, kwa sababu ya kuomba. Muislamu haramu kuomba ikiwa anacho cha kukila, haramu kuomba Muislamu ikiwa anacho kila. Ni jambo baya mno katika Uislamu, linachukiza. Walipatikana maimamu miongoni mwa maimamu ambao kwamba watu wakubwa walikuwa wanasomesha wanafunzi wengi, lakini walikuwa maskini wanajizuia kuomba. Mpaka mmoja akaja akaonekana siku moja usiku msikitini anasafisha vyoo. Wakamwambia wanafunzi wake, mahali haifai namna hii. Akasema hapana, na hofu nisije nikafanya kazi mbaya zaidi ya hii. Kazi mbaya ni ipi? Ni ya kuomba. Bora usafishe vyoo, bora usafishe barabara ulipwe, bora ufanye uhangaike na jua kali unakota huku na huku ulipwe na kwa jasho lako, kuliko kunyosha mkono nipe nipe nipe. Idhan ndugu zangu, haya mambo matano tumeyachambua katika hadithi hii ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ambayo alisema kwamba kila anayefunga ana furaha kubwa, na sisi sote tumefunga alhamdulillah. Tujipe bishara, Mtume wa Mwenyezi Mungu ametueleza haya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قول استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.